ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا منهم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, leo tuna nini kwenye mimbari yetu hii? Mada yetu tunazungumzia raha za peponi. Tulikuwa tumeanza mada lakini tukawa tumekata kidogo kutokana na mgeni wetu, lakini tunaona tuendelee katika mada yetu hii, kwa maana peponi ni moja katika sehemu ambazo mwanadamu ataishi baada ya kutoka tumboni aje duniani, apitie kaburini, mwisho wa safari itakuwa ni peponi. Allah tujalie miongoni mwa hao, na wengine watakwenda motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utulinde na watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, leo tunaangalia raha za katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wafutihati samaa fakanat abwaba, siku hiyo milango mbingu itafunguliwa, kisha itakuwa na milango, na mbingu ikifunguliwa siku hiyo, ile rehe ya peponi itapenyeza katika uwanja wa hesabu pale. Lakini kuna wengine hawatopata neema ya kuisikia, maana katika miji kila mji una harufu yake. Ukifika Buyenzi pale asubuhi utapata kusikia rehe ya chapati, maandazi ya karafuu, utapata kusikia harufu ya maharage mazuri imeweka kitunguu swaumu na wali. Saa 6 utasikia harufu ya rehe ya samaki nzuri wanakaangwa, na ikifika jioni ni lazima utasikia rehe ya singa, nyama zinachomwa. Hiyo ni mji. Kwa hiyo kila miji na harufu yake, rehe yake. Basi ndugu zangu, na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina chakula, maziwa, matunda, asali, chakula mbalimbali na miski, ndo udongo uliojenga pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile milango ikifunguliwa tutapata ile rehe pale kwenye uwanja wa hesabu. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wujuhun yawma idhin na'ima lisa'yiha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha 'aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariku masfufa. Anasema siku hiyo, wujuhun yawma idhin, siku hiyo nyuso zitakuwa ni naima, naima zenye neema. Unamtazama mtu kwenye uwanja wa hesabu, furaha ambayo anayo, Au unaona huyu ni mtu iko na khairi, huyu ana neema, ni mtu wa peponi. Hata hapa duniani mtu wa stresi, hata kama ni mtu mwenye sura nzuri, awe mzungu au awe mhindi, kama ana stress, ukitazama uso wake utakuwa unamuona huyu ni tajiri, lakini ana stress usoni tu. Na mwenye shida, hata mtu aona sura mbaya, lakini kama yuko kwenye neema utamwona tu huyu mwanamke huyu yuko kwenye maisha mazuri, yuko na raha. Sasa siku ya Kiyama nyuso zitakuwa na neema. Unamtazama mtu unaona huyu ni mtu wa peponi alivyofufuliwa. Lisaiha radhiya, amali zake, mbio zake alizozikimbia kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala zimekubaliwa, zinaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zake zimekubaliwa, zimeridhiwa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fiha jannatin aliya, atakuwa kwenye pepo ya juu, atakirimiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema la tasma'u fiha laghiya, fi jannatin aliya la tasma'u fiha laghiya, atapewa pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ni pepo ya hali ya juu, pepo ziko juu kule. La tasma'u fiha laghiya, hatopata kusikia maneno maovu ya kusengenya, maneno manake mabaya ya kukutoa kwenye mudi yako nzuri. Hapa duniani unaweza kuwa una starehe yako, una furaha yako, una enjoy na familia yako, ukaja kusikia tu neno moja mtu anakuambia ikavuruga siku nzima. Neno tu ikakutoa kwenye mudi. Uliamka asubuhi na mipango yako mizuri, umepanga hali yako, mipango yako, umeamka na katika hali nzuri, lakini mtu akaja kuambia tu, nisikia watu wanakusema kadha wa kadha wa kadha. Ukisikia tu zile habari watu wanakusema, zingine sio wewe umefanya, mudi siku yote inaharibika. Sasa Allah anatupa habari ya kwamba peponi ni sehemu ya starehe, hamna kusikia maneno kama haya, laghiya allahu, maneno maovu maovu mabaya ya upuuzi hamna kusikia. Kisha Allah akasema fiha ainun jariya, hapo peponi watapewa mito chemchem. Fiha ainun, pana anhar na ainun, chemchem na mtoni. Allah anasema watakuwa na chemchem ambazo zinatiririka kule peponi. Kisha akasema fiha sururun marfua, watakuwa na vitanda ambavyo vitanda hivyo marfua, vimepandishwa, viko juu. Kitanda hicho sururun ni kitanda chiko kwenye style, unaweza ukaegemea, unaikaa, lakini kama umeegemea kidogo hivi, umeegemea, ndio vitanda vya peponi hivyo. Wa akwabu mawdhu'a, kisha watakuwa na bilauri ambavyo vimepangwa na vina vinywaji vilauri hivyo. Maana kwenye mito ya peponi, hiyo mito pembezoni mwake kutakuwa na vile vyombo. Hivyo vyombo watachukua wale vijana wa peponi kwenda kuwapa wale ambao wameingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anasema wa akwabum mawdu'a, watakuwa na vikombe vilivyopangwa. Wana mariku masfufa, watakuwa na sofa ambazo sofa hizo zimewekwa kwenye safu, sehemu za starehe. Sofa zimepangwa kwenye laini, watu wanaikaa pale, waumini wanapeana habari. Ndugu zangu, raha iliyoje ukibahatika kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sofa zimepangwa kwenye viwanja vya peponi, watu wamekaa. Kwenye sura As-Safat Allah anasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Faaqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, watakaribiana wageukiane baadhi yao na wengine wakiulizana. Qala qailun minhum, msemaji ama umoja kati yao atasema inni kana li qarin, hakika mimi duniani. Hapo sasa ni pale watu wameikaa peponi, wanaelekeana, mnapeana stori za maisha ya duniani. Mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, niliwahi kuishi nchi hii, palikuwa hivi. Sasa umoja atasimama aseme inni, hakika mimi nilikuwa na rafiki. Kana li qarin, nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Qarin ni rafiki wa karibu sana, rafiki kipenzi. Rafiki huyo yaqulu innaka la minal musaddiqin, Hakika wewe katika waliosadikisha ya maneno, walioyaamini. Maneno gani hayo? Aidha mitna wa kunna turaba wa idhaman a inna lamadinun. Je, baada ya watu kusha kufariki wakawa mifupa, kisha warejeshwe duniani kuja kulipwa? Rafiki yangu duniani alikuwa akiniambia hivyo. Na sisi tuna marafiki, unafanya naye kazi, si Muislamu au hata ni Muislamu, lakini muda mwingine hana imani, lakini ni mtu wako mnafanya naye kazi, lakini maisha yake ni ulevi, maisha yake ni uzinifu, haamini, ni mshirikina, maovu yake anakuja kukuambia. Watu wanakuja kuambiana, jana tumetesa, jana tulikuwa kwenye bai hii na hii, tulikuwa na mdemu huyu na huyu, tulikuwa huku na huku. Watu wanahadisia maovu yao katika marafiki zao, lakini hao marafiki zao ni wema. Sasa watazungumza peponi, nilikuwa naye huyu rafiki katika dunia, alikuwa ananiambia hivi, unaamini haya maneno, tufe tufufuliwe, eti tuje tulipwe. Qala, wakizungumza hizo habari katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawasikia vizuri sana. Qala, Mwenyezi Mungu atawauliza, hal antum muttali'un, je, mnataka kumuona? Fattalaa faraahu fi sawai ljahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafunulia moto, atawaonesha, kisha watamuona rafiki yake ule iko katikati ya moto wa Jahannam. Katikati ya moto ndo anamuona rafiki yake ule. Tuko na sina marafiki zetu wengine ni makafiri, wanabishana usiku na mchana kunako dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ya Kiyama ikija fikra ukamkumbuka Allah, anakuonesha naye kwenye moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, tumeogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mambo mengi, katuahidi moto na adhabu zake, ili mwanadamu upate kuogopa moto. Kisha akakuahidi na pepo yake na vile ambavyo amevipamba, ameviweka kwenye pepo yake, ili upate kufanya kazi uitumikie pepo yake. Kwa hiyo mtu anatakiwa uwe mcha Mungu kwa hali zote mbili, kwa kuogopa moto ama kwa kuikimbilia pepo ambayo imepangwa. Kisha huyu mtu baada ya kumuona rafiki yake kipenzi iko katika moto wa Jahannama, qala, atasema tallahi in kitta laturdin, hakika ataapa aseme wallahi, kidogo tu huyu angenipoteza, angenitoa kwenye dini yangu. Walaula ni'matu rabbi, lau isijekuwa Allah kunipa rehema zake, la kuntu minal muhdarin, ningekuwa katika watu waliohudhurishwa, ningekuwa katika watu walioingia katika moto wa Jahannam. Kwa kuwa na rafiki. Rafiki ana pasenti nyingi sana za kukupoteza. Huyo ni rafiki wa kawaida. Je, ikiwa una mke mbaya, mke ana pasenti nyingi sana za kukutoa kwenye dini, au mme. Sasa ikiwa rafiki anaweza kidogo akuondoe kwenye dini, je, ukimwoa mke ambaye hana dini itakuwa vipi katika umri wako na maisha yako? Ndugu zangu katika imani, katika Suratul Waqia tukumbuke kwamba tunaelezea starehe ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa katika pepo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun, kule katika pepo watakuwa wanapita vijana ambao wa milele, mukhalladun, watakuwa ni vijana milele na milele, wanabaki hivyo hivyo. Ni kijana ambaye amekamilika katika umbile lake. Kama ulishawahi kumuona kijana ambaye anajua kuvaa, amependeza, basi ujue hao vijana wa peponi ni vijana wako smart, ni watumishi wa peponi, lakini watakuwa smart. Sio kwamba unaweza kuwa na mtumishi wako, lakini wewe mtumishi hautaki hata kuona, yani akuwekea hata maji kwenye meza. Wengi walikuwa wanachukua watumishi kutoka milimani kule, anakuja yani hauna hata tamaa ya kuchangia naye kwa alivyokuwa na uchafu na nini, lakini Allah anakuambia utakuwa na watumishi peponi wanakutumikia, lakini watumishi hao watakuwa ni vijana wa kudumu ambao ukiwaona utafikiri ni lulu zimemwagwa kwa jinsi wanavyoshine. Kijana amekula vizuri, mapambo yote ya kijana anayo, amevaa vizuri, amevaa saa yake, nguo zake vizuri, ndio wanafanya huduma katika pepo, na wenyewe watakuwa na starehe, wanafurahia hiyo kazi ya peponi, wanachangamka. Ndugu zangu katika imani, kisha vijana hao yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa kasin min ma'in, watakuwa vijana Mukhalladun, wa milele, biakwabin, wana bilauri. Bilauri ni glass, haina mkono, lakini ni kama glasi ya chuma. Kisha Allah anasema wa ka'sin min ma'in, na watakuwa na glasi sasa zile za kama za rangi ya maji, glasi ile yenye kuvunjika ya kioo, lakini glasi hizo zina pombe ndanimo, ma'in, zitakuwa zina pombe. Lakini sifa ya pombe ya peponi, la yusaddauna anha wala yunzifun, haileweshi wala haileti maumivu na kuumiza kichwa kama sifa ya pombe ya duniani, sio sawa na pombe ile katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kisha watakuwa na nini tena? Wafakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtaghun wa hurun 'ain. Watu hao watakuwa na vyombo mbalimbali, kisha watakuwa hivyo vyombo vitakuwa na chakula. Lahmi tayrin, zinabeba nyama ya ndege. Ikitajwa ndege, elewa kwamba ni mfumo mzima ama ni katika hali quality zote za kuku. Kuna kuku aina nyingi, bata, ni ndege zote na mfano wake, na nyama za ng'ombe kadhalika, vyote vitakuwa kwenye hivyo vyombo. Walahmi tairin, watakuwa na nyama za ndege. Kisha katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala patakuwepo na wanawake wa hurun 'ain, watakuwa na wanawake kaamthali lu'lu'il maknun, watakuwa kama lulu ambazo zimehifadhiwa. Ndugu zangu, kwa vile mwanamke ana mapambo yake yote ya kike, amevaa cheni zimeshaini, nguo zake ni za hariri zinawakawaka, cheni za kila sehemu. Mwanamke ana mapambo yake yote. Kisha Allah anasema jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo katika yale mlioyafanya. Pepo hakuna vitu vya bure ndugu zangu. La yasmauna fiha laghwan wala ta'thima. Allah anarejea tena anasema hamtosikia peponi huko maneno ya kipuuzi ama ta'thima, maneno ya zambi, mtu kupatisha zambi, kutusababisha unateta, hamna katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wako kwenye neema. Ndio Allah anasema illa qila salaman salama, ni watu kupeana salama tu, kila mtu ana furaha, kila mtu ana enjoy. Na kuna watu watakuwa na free visa ya kupitia mlango wote, pepo na milango minane. Kuna watu kutoka uwanja wa hesabu wakipeleka katika pepo zao wanakwenda shindikizwa na malaika na wanapitia popote. Wanaweza kupita Firdaus, anakwenda pepo ya pili, lakini anapitishwa Firdausi, anaenda kwenye pepo yake. Ndio maana imeitwa yaumu taghabun, siku ya majuto. Kwa hiyo mtu akipita katika Firdausi anatazama Firdausi, anakuwa na tamaa, anajuta. Na watu wa peponi siku ya kiyama watajuta. Yaumu taghabun, siku ya majuto. Anamuona pengine mdogo wake au mtoto wake aliyezaa iko Firdausi, yeye anakwenda pepo ya kwanza. Maziwa, vinywaji, chakula cha Firdausi sio utamu wake kama pepo ya chini. Na ni jinsi pepo zinazidiana VIP, na ndio kisi ladha ya kile chakula inakwenda inazidiana na majengo na kila kitu. Mtu wa VIP kule kwa Firdausi atakuwa na neema nyingi sana, pepo ya mitume. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ansha'hunna insha faj'alnahunna abkara urban atraba. Wanawake hao Allah anasema atawaumba upya, ni binti mdogo mwenye vivutio vyote, ukimuona unavutiwa naye. Kisha Allah anasema atajalia wawe mabikra wanawake wa peponi. Subhanallah, Allah tujalie pepo. Dunia ina stress nyingi, dunia ina matatizo. Urban atraba, watakuwa na mapenzi wanawake hao, wanapendana na waume zao wa peponi. Yani kila chumba kina vitanda na kila kitanda kina mke wako. Yani wale wanawake wa peponi wanajua wao kule peponi, kama uko mcha Mungu wanakujua kabisa. Yani wale wanawake wa peponi si wameshapewa wewe na wewe na wewe na wewe, mume wenu ule uko duniani, akija atakuwa mume wenu. Sasa wale wanawake, kama una mwanamke muovu kwenye hadithi sahihi, uko mcha Mungu, una mwanamke muovu, wale wanawake wanakuapiza kila siku, ka'talakillah, Allah kulaani. Mathalul janna, hakika mfano wa pepo, allati uidda almuttaqun, ambayo tumewaidia, tumewapa wacha Mungu. Ameahidi nini ama amewaandalia nini wacha Mungu? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Innal hamdalillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndugu zangu, tunabakiza dakika 2 peke yake, tumalizie aya mbili za mwisho. Allah anasema nini? Ni aya moja peke yake kwenye Surat Muhammad aya 14. Anasema mfano wa pepo ambao tumewaandalia wacha Mungu, fiha, katika pepo hiyo, anharun, patakuwa mto, min ma'in ghairin asinin, patakuwa mto wa maji, maji yake hayaharibiki. Huyo ni mto wa maji matamu, hayapati kuharibika, kwamba mvua imenyesha maji yamekuwa na rangi nyingine, ama maji yakapata ladha ikaharibika. Allah anakataa, haiwezekani. Kisha anasema wa anharun min labanin lam yataghayyaru ta'muhu, patakuwa na mto wa maziwa. Ukitajua maziwa kuna quality ngapi ya maziwa? Pako fresh milk, pana yogurt, pana inkomanzi, quality zote za maziwa ambayo unayaona duniani, peponi kuna kwa vitu ni zaidi. Abdullah ibn Abbas amesema vitu vyote ambavyo unasikia wanakwambia peponi vipo, mfano wa duniani kama nyumba, chakula, anasema haviko sawasawa, isipokuwa haya ni majina, illa al-asma, hiyo ni majina tu. Nyumba, sifikiri nyumba ya peponi ni kama ya duniani. Ni maana utapigwa surprise na vitu ambavyo utaviona katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa anharun, patakuwa na mito. Mito ya nini? Min hamrin ladhatin lisharibin, mito ambayo itakuwa ni mitamu kwenye kunywa. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema wa anharun min asalin musaffa, patakuwa na mto wa asali ambayo imechujwa vizuri, asali safi sana. Kisha Allah anasema wa min kulli walahum fiha min kulli thamaratin, kisha min kulli thamarat, kisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa na matunda quality zote, kulli thamarati, kila quality ya matunda, apple, banana, everything, utakuwa na miti ya matunda ya kila aina. Ndugu zangu, tunamaliza hotuba yetu. Kila mmoja itafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Allah ni tamu, ni nzuri, lakini hauingii bure bure. Bima kanu ya'malun, katika yale ambayo waliyatenda. Kuna mengi natakiwa ujizuie, yangine unajizuia ni yakupa raha, yangine utayatenda yanakuumiza, yanakukosi katika maisha yako, yanakutia katika hali ngumu. Inatakiwa una subira. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pepo yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم يذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.